Nipo na habari na karibu tena Maujanja Zone, mahali pekee ambapo tunapata kujifunza njia rahisi sana za kujiingizia kipato kupitia simu yako mkononi. Na leo tumekuandalia video hii ambayo tutakwenda kuelekeza njia rahisi ambayo unaweza kuitumia kujiingizia pesa kupitia WhatsApp. Kwa hiyo ambatana nami, tutakwenda kujifunza njia rahisi sana ambayo unaweza kuitumia WhatsApp yako kwa manufaa. Na kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata video kali kama hii na kujifunza namna ya kuingiza pesa kupitia simu yako mkononi kwa kutumia tu WhatsApp. Ambatana nami, ni rahisi sana. Kama unavyofahamu, siku hizi kumekuwa kuna mabadiliko ya kasi sana ya kimtandao na imekuwa ni rahisi sana kutengeneza pesa kupitia tu simu yako ya mkononi. Kwa hiyo ambatana nami na uweze kujifunza kupitia video hii. Kwa hiyo platform au mtandao ambao tutakwenda kutumia siku ya leo kutuwezesha sisi kuingiza pesa kupitia WhatsApp ni platform inayofahamika kama Adsterra. Yawezekana baadhi ya watu wanaifahamu, lakini basi leo utakwenda tena kufahamu zaidi kwamba unaweza kuingiza pesa kwa kutumia WhatsApp. Ina maana hii ni platform ambayo inawawezesha watu wenye connection ya watu, nikiwa namaanisha kwamba mwanzo ilikuwa ikitumika sana na watu ambao wana tovuti na watu ambao yawezekana wana kurasa ambazo zinafuatiliwa na watu. Lakini kuna njia ambayo pia wewe ambaye huna tovuti, huna application au njia yoyote ambayo inakutanisha wewe na watu, unaweza kuingiza pesa kirahisi kupitia platform hii inayofahamika kama Adsterra. Kwa hiyo leo nitakwenda kukupa elimu hii itakuwezesha wewe kutengeneza pesa kupitia WhatsApp bila kuwa na tovuti, bila kuwa na watu, bila kuwa na platform yoyote ambayo inakutanisha wewe na watu wako. Kwa hiyo tutakwenda hatua kwa hatua, mwanzo mpaka mwisho wa jinsi ambavyo unaweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo katika platform hii, njia ambayo tutakwenda kuitumia, ziko njia nyingi sana kama zinavyoonekana hapa ambazo unaweza kuingiza pesa. Kama una website unaweza kutumia, kama una watu unaweza kurefer, lakini leo njia ambayo tutakwenda kutumia ni njia ya direct link. Okay, kwa hiyo nikikuelezea kuhusiana na njia hii ya direct link. Direct link ni njia ambayo platform hizi za kuonesha matangazo zinaitumia, kwamba utakuwa na link ambayo ni direct link, tunaita link ya moja kwa moja. Ziko platform, ziko njia nyingi ambazo zinakuwezesha kutengeneza pesa kupitia link, lakini uzuri wa direct link kama jinsi ambavyo inajieleza kwamba ni direct link, kwamba ni linki ambayo mtu akigusa moja kwa moja anaenda kwenye ukurasa uliokusudiwa, yani ukurasa wa matangazo. Kwa hiyo pale unapokuwa umeshare au umemtumia mtu au umepost kwenye group, direct link itakuingizia pesa kila mtu atakapogusa. Ina maana kwamba mtu akigusa link yako moja kwa moja atakwenda kuingiza pesa, kukuingizia wewe pesa kwa sababu ni direct link. Kwa hiyo yeye atakachukua anakiona baada ya kugusa linki ni matangazo, na matangazo hayo wewe ndio unayeamua aone matangazo gani. Kuna matangazo ambayo yanalipa pesa zaidi, kuna matangazo yanalipa pesa wastani, na kuna matangazo ambayo hayalipi sana. Na pia malipo yanategemea na mtu anapotokea. Kwa hiyo ukipata watu wanaotokea kwenye nchi zenye malipo mengi, pia utapokea pesa nyingi. Kwa hiyo direct link inafanya kazi namna hiyo utakapomtumia mtu, na njia hii nimeona inafanya kazi sana WhatsApp kwa sababu watu wengi na magrupu, ukiachana hata na magrupu, kuna mtu mmoja mmoja, marafiki, ndugu na jamaa, pia unaweza kutumia linki hii na kila mtu anapokwenda kugusa basi itakuwa tayari na kuwezesha wewe kuingiza pesa kirahisi kabisa. Kwa hiyo bora twende tukafahamu namna gani ambavyo unaweza kuingiza pesa. Basi ili kufahamu hivyo, kama unavyoona hapa chini kabisa nina linki mbili ambazo nimezitengeneza. Kwa hiyo nitakwenda kuelekeza namna gani wewe unaweza kutengeneza hizi linki kwa ajili yako na ukaenda kushare na watu na mwisho wa siku kujiingizia kipato. Kwa hiyo nitakwenda kuangalia takwimu za linki ili nikuoneshe jinsi ambavyo pesa wanavyolipa na namna gani naweza kuingizia wewe pesa. Nikiangalia statistics hapa kwenye link ambayo nimetengeneza, hii direct link ya pili hii hapa. Tuangalie takwimu sasa zikoje. Baada ya kuwa umegusa hapa kwenye takwimu, itakwenda kuonesha jinsi gani ambavyo malipo yako yanakwenda kulingana na linki husika ambayo umetengeneza. Kwa hiyo kama unavyoona hapa upande huu wa impression, impression maana yake ni kutazama, ina maana linki yako wametazama watu wangapi au Ni watu wangapi wamegusa ile linki na kuona yale matangazo. Kwa hiyo utakuwa ukilipwa kulingana na watu wanavyoona matangazo, kwa sababu matangazo ndio njia pekee ambayo inasaidia watu mtandaoni kuingiza pesa. Watu wanavyoona matangazo ya makampuni fulani, kwa hiyo yale makampuni yanakuwa yakitoa pesa kwa ajili ya kuonekana au kutangaza vitu vyao kwa watu husika. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, wametazama watu wawili, click ambaye amegusa kwenye yale matangazo hajagusa, kiwango cha kugusa ni 0, lakini kulingana na watu waliotazama na nchi waliotokea, hapa ndo tunaita CPM, malipo yake ni dola 19.516. Yani hii ni pesa ambayo utakapokulipwa kwa watu 1000 ambao watakuwa wamegusa. Watu 1000, nisiseme watu, sio watu, ila ni matazamo. Yani anaweza katazama mtu mmoja akagusa mara moja, lakini ikaleta impression zaidi hata ya mara mbili au mara tatu, mara tano. Yani anaweza akawa ni mtu mmoja lakini akawa ametazama mara nyingi. Kwa hiyo hizi ndo impressions. Kwa hiyo kwa impressions 1000 utalipwa pesa ambayo inaonekana hapa, dola 19.516, zaidi ya 40,000 kwa impression 1000. Kwa hiyo kama mtu mmoja atakuletea impression 5, unaweza kufanya mahesabu yako, inawezekana tu watu 20 au impression 20, na niseme labda watu 20 kila mmoja akakuletea impressions 5, unaweza kujikuta umeingiza 40,000 kwa kushare tu link. Unamtumia mtu link, amegusa, wamefika watu 20, tayari unajikuta una 40,000 kirahisi kabisa. Kama unavyoona hapo, hawa watu wawili ambao wametazama, wamegusa tu link, hawajagusa matangazo ambayo yalikuwepo ndani. Kama unavyoona hapo, click ni 0, hawajagusa matangazo, wao wamegusa tu link. Kwa kiwango hichi cha malipo, unaona watu wawili wameniingizia kiwango cha dola 0.039 ambayo ni sawa na 0.04. Ina maana wangekuwa watu 20 tayari pesa ingekuwa kubwa zaidi. Kama unavyoona hapa juu kwenye kiwango cha balance, sifuri hii ukikadiria inakuwa 0.04. Nimeshare linki mara moja tu kwa mtu mmoja, tayari imeingia hii pesa. Labda nikuoneshe namna ambavyo unaweza kutengeneza linki yako kwenye hii platform, lakini kwanza kabisa tuanze na namna ambavyo unaweza ukatengeneza, kwanza kabisa tuanze na namna ambavyo unaweza kujiunga na hii platform, alafu kisha tuelekezane namna gani unaweza kutengeneza linki yako na kisha kuanza kuingiza pesa na hatimaye kuweza kutoa pesa kirahisi. Nitakwenda kukuonesha mwishoni njia za malipo katika hii platform. Ni njia rahisi sana na nimeipenda, na itakuwezesha wewe kufanya uingize pesa yako na kuitoa kwa mara ya kwanza kupitia mitandao hii ya online. Kwa hiyo kujiunga na kuanza kufanya kazi na hii platform unahitaji kuwa na account. Na account hiyo kuna tovuti, kuna link nimekuwekea hapo chini. Hiyo link ukigusa moja kwa moja na kupeleka kwenye tovuti hii yenye maelekezo. Kwa hivyo kama hautoelewa haya maelekezo ninayoongea, pia unaweza kusoma hapo. Nimeelezea kiundani kuhusiana na hii platform ya Adsterra. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimeviweka hapo, lakini kuanza kujiunga unahitaji kugusa link au button hii imeandikwa get started. Kwa hiyo ukigusa hapo, baada ya kuwa link imefunguka, itakuleta kwenye ukurasa ambao utatakiwa kujaza email yako, utajaza majina yako kamili, utajaza username ambayo utakuwa unaitumia katika mtandao huu, kisha utajaza password, utajaza aina ya messenger ambayo unatumia kama ni WhatsApp, Telegram, utajaza hapo na taarifa zako kama namba ya simu au username yako ya Telegram, na baadaye utajaza njia ya malipo ambayo unataka kuwa ukilipwa katika mtandao huu. Kwa hiyo nitakwenda kufanya hivyo haraka ni kuonesha namna gani ambavyo unaweza kujiunga na kuanza kufanya kazi. Okay, kwa hiyo nimejaza hapo haraka haraka, nimejaza email, nimejaza majina yangu kamili kama unavyoonekana hapo, na pia nimejaza login ambayo ni username ambayo nitakuwa nikiitumia katika platform hii, na kisha nimejaza password yangu ambayo ndio password strong kulingana na vigezo ambavyo nakuwa nimeweka. Kisha hapa nitachagua messenger hivi, ina maana kwamba kuna messenger nyingi, kama ninatumia Telegram, WhatsApp, Facebook nitajaza pamoja na username yangu. Mfano kama natumia WhatsApp nitagusa WhatsApp kwa sababu ndio njia ambayo nitakwenda kuingizia pesa, na kisha baadaye nitagusa account. Hapa sasa nitaandika namba za WhatsApp ambazo ninazitumia kila siku. Kwa hiyo kama ni upo nchi fulani, hakikisha unaanza na kodi ya hiyo nchi na baadaye utamalizia namba yako ambayo unaitumia kila siku. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utamalizia kwa kuchagua payment method. Kwa hiyo hapa kwenye njia ya malipo ndo njia ambayo utakuwa ukilipwa pesa zako. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana kama zinavyoonekana hapo: bank transfer, Tether, Bitcoin, Paxum, WebMoney, PayPal. Kwa ambao PayPal haisumbui, unaweza ukachagua PayPal. Lakini kwa sisi ambao tuko Tanzania na baadhi ya nchi ambazo PayPal kidogo ni changamoto, kuna video nimeiandaa kuhusiana na namna gani unaweza kutengeneza akaunti ya hii ambayo inafahamika kama WebMoney na namna gani ambayo unaweza kutengeneza akaunti hii ya Paxum. Kwa hiyo kwa nini WebMoney na kwa nini Paxum? Labda nikuoneshe uzuri wa hizi njia mbili tofauti na njia zingine zote. Lakini kama njia hizi zitakusumbua, nitakuelekeza pia njia hii ya bank transfer. Lakini nimeshatengeneza video, utakwenda kutazama namna gani unaweza kutengeneza akaunti ya WebMoney au Paxum kupokea pesa zako ambazo utakuwa umezitengeneza huko. Kwa hiyo tukienda kutazama kwa nini sasa na kushauri njia mbili, WebMoney au Paxum, ni kwa sababu kwanza tukija kwenye tovuti husika kama unavyoona hapa, minimum withdrawal amount ambayo unaweza kuitoa kwenye account. PayPal unatoa kuanzia $100 ambayo ni sawasawa na 230,000 na kitu kitanzania. WebMoney unatoa kuanzia $5. Ndio maana nikakwambia ni njia moja nzuri ambayo unaweza ukaitumia kutoa pesa zako. Lakini pia Paxum utatoa kwa $5. Lakini njia zingine zote hizi kupokea pesa kupitia benki utatoa kuanzia $1,000. Na kitu kingine ambacho ni kizuri kuhusiana na hizi njia mbili ambazo nimetengeneza video zake ni kwamba payment ni instant. Ina maana kwamba utakapojaza tu details zako ukabofya kitufe cha withdraw, hapo hapo malipo yako yanakwenda kuingia kwenye akaunti yako kirahisi kabisa kama unavyoona. Kwa hiyo sasa ukiwa katika simu yako ya mkononi utachagua njia moja kati ya hizi. Kama ni Paxum utagusa Paxum, kama ni WebMoney utagusa WebMoney, na kirahisi kabisa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo utagusa I have read hiyo, kisha utagusa neno sign up. Okay, baada ya hapo akaunti yako itakuwa imefunguka namna hii na utapewa ujumbe huu kwamba confirm your email, thibitisha email kuwa ni ya kwako. Kwa hiyo utahitaji kwenda kwenye email yako, utaifungua na kisha utakuta inbox umetumiwa email yenye link. Kwa hiyo nitakwenda kuonyesha namna gani unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo katika simu yako ukifungua upande wa email, ukiwa upo katika dashboard yako, utakutana na email ambayo imeandikwa Adsterra Team, complete your registration as a publisher. Kwa hiyo utagusa hapo complete your registration as a publisher. Sisi ni kama publisher. Publisher ni mtu ambaye anatengeneza pesa kupitia content, kupitia watu waliokuwa nao. Kwa hiyo tutahitaji confirm email kwa kugusa kitufe hichi kimeandikwa confirm email hapa. Kwa hiyo utagusa hapo. Kwa hiyo ukishagusa hapo itafunguka ukurasa huu ambao unakuhitaji kuingiza taarifa zako kwa ajili ya kulogin. Kwa hiyo kama uli save basi utagusa tu continue hapo na utaona moja kwa moja ina sign in na tayari unakuwa umetengeneza account kama unavyoona hapo kwenye upande wa simu. Hivyo ndivyo ambavyo itakuwa ikionekana dashboard yako. Unaweza kukuza na kuiangalia namna hiyo kirahisi kabisa. Hiyo ndio platform hii ya Adsterra. Tayari unakuwa umeshajiunga na sasa uko tayari kuweza kuanza kutengeneza pesa kupitia platform hii. Sasa twende tukaone namna gani ambavyo unaweza kuanza kutengeneza hizi link na kuanza kulipwa kwa ajili ya kila mtu ambaye atakuwa akigusa link yako. Haya, twende sasa tukajifunze. Okay, Tukajifunze sasa. Ukiwa upande wa hapa wa dashboard, upande wa kushoto kabisa, tutakuja sehemu hii ya direct link. Kwa hiyo ukigusa hapo direct link, utakuja upande wa kushoto huu. Baada ya kugusa direct link, upande wa kulia hapa kwenye hichi kitufe utaona kimeandikwa create direct link. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza direct link ambayo itakwenda kutuingizia pesa kirahisi. Kuwa makini hapa, ndio njia ambayo itakuwezesha wewe kutengeneza pesa na utaamua wewe utengeneze pesa kiasi gani hapa. Kwa hiyo baada ya kugusa kitufe hichi cha create direct link, unachotakiwa kufanya hapa ni kuchagua aina ya matangazo ambayo yatakuwa yakionekana kwenye hiyo linki baada ya mtu kugusa. Kuwa makini kwa sababu watu ambao unawatumia ni watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nitakushauri kutengeneza linki tofauti tofauti, kwamba inawezekana labda marafiki zako wa rika moja unaweza kutumia linki yenye content fulani, watu ambao wa rika fulani au wewe mwenyewe utaamua, lakini kuna kategori mbili tu. Adult ni content ambazo kidogo maudhui yake yanaweza yasiwe ya kupendeza kwa watu wote. Kwa hiyo unaweza ukachagua hapa non adult kwa matangazo ambayo kidogo yanaweza yakawa ni ya kawaida, na ndio maana sehemu hii inajitoa kama unavyoona. Kwa hiyo itakuwa imejitiki vitu vingine vyote kasoro hichi hapa. Otherwise na wewe pia mwenyewe unaweza ukatoa matangazo ya aina fulani ukaacha matangazo ya aina fulani. Lakini kama hutojali labda marafiki zako, lakini pia itakuwa inapendeza kama mtu utamtaarifu mapema na unaweza kugusa hapo. Lakini kama la sivyo unaweza kugusa hapo, tutakwenda kutengeneza linki za aina mbili na baadaye tutagusa neno add. Ukigusa neno add, tayari link yako itakwenda kujitengeneza kama hapo unavyoona, add new direct link, utabofya OTT, itaandika hapa status ya link itakuwa ni pending. Tutakwenda kuona tunayo ya kwanza, tunayo ya pili, tunaenda kuangalia hii ya tatu ambayo tumeitengeneza, na tutatengeneza nyingine ya design ya tofauti kama ulivyoona pale ziko category mbili, afu utaona jinsi ambavyo inaweza kukuingizia pesa. Kwa hiyo ukirefresh page utaona link yako imeshasoma. Kwa hiyo sasa utakopi hizi link kwa kugusa neno copy, tayari link yako itakuwa imejikopi kwenye ukurasa au kwenye clipboard. Kwa hiyo mfano hapo umekopi. Ukikopi namna hiyo, kinachokuwa kimebaki sasa ni kwenda kushare na mtu. Nitakuonyesha mfano wa kushare ili kuanza kuingiza pesa. Okay, kwa hiyo ukiwa katika uwanja wa WhatsApp utagusa hapa kwa ajili ya kutype. Ukihold hapa kitakuja kitufe hichi cha paste. Ukigusa moja kwa moja utagusa paste, na hii ndio link yako. Kwa hiyo hatua ya mwisho ni kumtumia mtu, lakini sasa kuna njia ambayo nataka nikuelekeze. Kwa ukituma hii link, kama unavyoona link hii kidogo inatisha, yani ni link ambayo ni ndefu sana. Kwa hiyo nitakwenda kuelekeza njia rahisi ambayo tutakwenda kufupisha hizi linki. Mwisho wa siku usionekane kama ni mtu ambaye unawascam ama yani kidogo ni link ambayo haivutii mtu kuigusa. Kama unavyoiona ina namba namba mengi, lakini nitakwenda kuelekeza njia rahisi ambayo itakusaidia wewe kufupisha hizi linki zako na kuwa linki ambazo zinavutia na zisionekane linki za ajabu, na hata pia WhatsApp wasikuone kama ni mtu ambaye unakuwa una scam watu kwa kutumia linki ambazo hazieleweki. Kwa hiyo mtu atakapokuwa ametumia linki akigusa namna hii kama unavyoona itafunguka. Nataka nikuoneshe namna ambavyo utakuwa ukiingiza pesa katika hizo linki. Ikifunguka namna hiyo hiyo linki, okay, kama unavyoona hapo matangazo yanaanza kuonekana. Hayo ndio matangazo. Ina maana kwamba mtu anakuwa anaona matangazo, anaweza kagusa tangazo lolote kama hivyo, lakini kitendo tu cha kuingia na kuanza kuona matangazo haya tayari pesa kwako kule itakuwa imesoma kama impression. Kwa mtu akijaribu kugusa ama kutoka ama kufanyaje, tayari kule kwako inakuwa inasoma kama impression, ndio ambacho nilichokuwa nakiongelea. Sasa hatua inayofuata tukatazame namna gani unaweza kufupisha linki zako ili ziweze kuvutia zaidi na kuwa bora pale ambapo unaenda kumtumia mtu mwingine na usionekane kama ni mtu ambaye unajaribu labda kutengeneza linki zisizokuwa na maana. Okay, kwa hiyo kabla sijakufundisha njia ya kuweka link yako ivutie zaidi, labda nikuoneshe statistics za link ambayo tumeitengeneza hapa na tuone tumeingiza pesa gani kwa mtu mmoja tu ambaye amegusa link hiyo. Okay, kwa hiyo kama unavyoona hapo, baada ya kugusa statistics unaona impressions zimesoma ni 3, japokuwa ni mtu mmoja, lakini kwenye upande wa CPM unasoma ni $5. Kwa hiyo pesa uliyoingiza mpaka sasa ni kiwango cha dola 0.015. Kirahisi kabisa kama hivyo, tayari umeingiza pesa na tayari inakuwa imesoma kwenye upande wa dashboard. Kwa hiyo kuifanya link yako sasa ivutie, tuende moja kwa moja. Utachotakiwa kufanya ni kubofya hiyo link ambayo nimekutumia hapo ambao umeweza kujiunga na hii platform hapa, kama unakumbuka. Ukishuka chini kabisa nimekuonyesha kitu kinaitwa URL shortener, ina maana link shortener, ina maana tutakwenda kuifupisha ile link kwa kudownload application hii ambayo inafahamika kama Bitly. Kwa hiyo utagusa hapa, baada ya kugusa hapa utakwenda kudownload hii application. Application hii itakuwezesha kufupisha link na kuifanya link iwe ya kuvutia, lakini pia application hii itakuwezesha wewe kutrack link yako, kuona kwamba watazamaji ni wangapi wa kwenye hiyo linki, umetazama watu kutoka wapi. Kwa hiyo baada ya kugusa hapo itakuonyesha kwamba unataka kudownload application hiyo kutoka kwa, hakikisha nasema hivi kwamba ni application hiyo yenye toleo hilo by Maujanja Zone, application hiyo na size yake hiyo, hakikisha nasema hivyo. Kisha shuka eneo hili hapa wameandika continue, kuna matangazo hayo, kwa hiyo utagusa hapa neno continue. Ukigusa continue itakupeleka kwenye ukurasa wa pili ambao utataka tena kuthibitisha kwamba una download application hii ya kufupisha link kutoka Maujanja Zone, na utagusa neno hili click to continue. Lakini kabla ya hapo utasubiri sehemu hii ya kuthibitisha kwamba you are not a robot, kwamba ukigusa hapa kwamba I'm not a robot itaload na kukuletea picha uchague kulingana na jinsi ambavyo zoezi hili limeletwa. Kama itakuhitaji uchague picha zenye gari cars kama inaonekana hapo, basi utagusa kulingana na jinsi kama unavyoona. Lakini kama hautoelewa unaweza kugusa kitufe hichi cha kuzungusha kukuletea picha ambazo zinaeleweka. Kama hapo umeandika crosswalk, ni alama za barabarani, kwa utagusa hizo picha na ukimaliza utagusa hiyo next na kisha kumalizia zoezi hilo ambalo litakuwa limeonekana hapo, utaverify na baadaye utagusa kitufe hichi cha click here to continue. Baada ya kugusa hapo utaona inakuleta kwenye ukurasa wa mwisho kabisa ambao ndio uta download, nakwambia your link is almost ready, na baada ya sekunde hizi utagusa sehemu hii ya download. Ukigusa sehemu ya download tayari utaona application yako inaanza kudownload kirahisi kabisa, na itakwenda kuingia kwenye kifaa chako na utaweza kuitumia kufupisha link yako ambayo ni ndefu. Kwa hiyo sasa kinachofuata nikakuonesha namna gani ambavyo utaweza kuifupisha linki ambayo umeidownload. Kama unavyoona hapo itakuwa ikidownload namna hii, na twende sasa tukaone katika simu yako namna gani ambavyo utakuwa ukifupisha hiyo linki na kuituma kirahisi kabisa. Baada ya kuwa umedownload application yako itafunguka kama hivyo, na kutengeneza link utagusa kitufe cha jumlisha hapa chini. Ukigusa kitufe cha kujumlisha watakuhitaji hapo upaste ile link yako ambayo ndiyo ndefu sasa. Ina maana baada ya kuwa umeicopy kule, hapo utakuja kuipaste. Kwa hiyo utajaza hapo link yako, ukihold namna hiyo itakuletea option ya kupaste. Ukibonyeza paste utaona ile link yako ndefu inaonekana kama hivyo, na hapo inaonekana extension. Kwa utaacha hiyo sehemu ya pili, hii sehemu ya pili utaiacha isome hivi hivi, na baadaye utagusa sehemu ya chini kabisa hapa ambayo imeandikwa shorten link. Ukigusa hapo tayari itakuwa imesha load kama unavyoona hapo. Kama unazo linki nyingi nyingi utakuonesha na tarehe kama hivyo. Unaona ndo link yetu hii hapa imeonekana na tarehe, na hapa itakuwa ikikuonesha idadi ya watu ambao wametazama link yako. Kwa hiyo kuanza kutumia link hiyo ambayo ni mpya utaigusa hapa. Ukigusa hapo Link yetu, linki ambayo tayari imeshafupishwa ni hii hapa kama unavyoiona, kama imekuwa kafupi namna hiyo, na baadaye utagusa kitufe hichi cha share ili kuipata link yako. Ukigusa hapo share, utagusa neno hili hapa copy, na ukikopi tayari link inakuwa imeshajikopi kwenye clipboard. Na hata ukienda WhatsApp unataka kumtumia mtu, kama unavyoona hapo, nikipaste namna hiyo nikaituma, kama unavyoona ka link ni kafupi ukilinganisha na hili link refu ambalo halieleweki. Kama unavyoona kidogo linki hii ni rahisi mtu kugusa, tofauti na ile link ya mwanzo ambayo imekuwa ni ndefu zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo njia ambayo unaweza ukaitumia kufupisha link yako. Hakikisha unafuata hizi hatua, unatengeneza akaunti, kisha baada ya kutengeneza akaunti unatengeneza short link, unaiseti aina ya matangazo ambayo unataka mtu aone, na kisha unafupisha link yako ndipo umtumie mtu. Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa tayari nimesha kuonesha tekniki hizo ambazo unaweza kuzitumia na kuanza kutengeneza pesa. Tengeneza linki nyingi nyingi kama nilivyokuelekeza. Ukishatengeneza link, refresh, share link yako. Tazama linki gani inaingiza pesa zaidi, na hiyo linki ndio uendelee kuishare kama jinsi ambavyo itakuwa ikionekana hapa. Na baada ya hapo utajikuta tayari umejitengenezea pesa ambayo inaonekana hapa juu kwenye dashboard, na tayari unaweza kuitoa pesa yako kama nilivyokuonesha. Kuja sehemu huku kabisa upande wa kushoto, utagusa sehemu hii hapa ya payments, na baadaye utachagua njia yako ya malipo kama jinsi ambavyo nimekuelekeza. Kama huna account, hakikisha unatazama video hizo, nimeelekeza jinsi ya kutengeneza account hizo mbili. Kwa utagusa hapo hapa mahali hapo utagusa add new payment method, na baadaye utakwenda kulipwa pesa zako kirahisi kabisa. Kwa hiyo hii ni Maujanja Zone. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata video kali kama hizi za kutengeneza pesa mtandaoni. Basi hakikisha pia umelike video hii, umetoa comment yoyote, unaonaje njia hii, na pia kushare na wawili watatu ambao unafahamu wangependa kutazama video hii. Asante.